Wananchi wa kijiji cha Mwakijembe wilayani Mkinga mkoani Tanga wameiomba serikali na Chama cha Mapinduzi kuweza kuwasaidia kutambulika uraia wao na kupatiwa vitambulisho vya NIDA ili kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali za kimaendeleo na kujiingizia kipato. Wakizungumza katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM mara baada ya kutembelewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah na kufanya mkutano wa hadhara katika kijiji hicho.
Na ni Mheshimiwa Mwenyekiti, wakina mama tunakosa kupata mikopo ya halmashauri kutokana hatuna namba za NIDA. Tunakosa kumiliki simu janja au simu za kawaida kutokana hatuna namba za NIDA. Tunakuomba utusaidie kwa hilo.
Sasa sisi vijana tunapokuwa tunaunda vikundi, vipo vitengo tofauti vinakujaga hapa. Tunapokuwa tunaunda vikundi, namba za NIDA zinakuwa changamoto kwa sababu ya uwezeshwaji. Unakuta kikundi kinaambiwa kifungue akaunti na bila namba ya NIDA huwezi kufungua akaunti, kitu ambacho kinatuumiza sana kata Mwakijembe.
Akielezea dhamira ya serikali, mkuu wa wilaya ya Mkinga Kanali Maulid Sulumbu amesema serikali inaendelea kufanya uchambuzi kwa kina ili kuweza kuwapatia vitambulisho wote wanaostahili kupata vitambulisho vya uraia wa Tanzania.
Serikali inaendelea kufanya uchambuzi na hivi sasa tuna majina zaidi ya 648 ambayo yanaendelewa kufanyiwa uchambuzi wa kina. Na uchambuzi wa uraia ni uchambuzi wa mtu mmoja mmoja.
Hassan Kitandula ni mbunge wa Mkinga, akaelezea jinsi serikali inavyowajali wananchi wa kijiji cha Mwakijembe, huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga akaelezea wananchi juu ya umuhimu wa kila mmoja katika kuleta maendeleo ya nchi.
Kwenye suala la uraia, umesikia wananchi hawa kilio chao, na mimi nataka niishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu imekuwa sikivu na kuwajali watu wa Mwakijembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali hii ingekuwa haiwajali watu wa Mwakijembe, maendeleo tunayoyaona kwenye sekta ya elimu, ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule za msingi na sekondari yasingekuwepo. Kama serikali hii ingekuwa haijali watu wa Mwakijembe, kata hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa na vijiji vyote havina umeme. Leo hii ninaposimama hapa, katika vijiji 23 vilivyokuwa vimebaki katika wilaya ya Mkinga, vijiji vyote vya Mwakijembe umeme umefika.
Serikali inahitaji wananchi ili kufikia swala zima la kimaendeleo. Serikali inahitaji watu wake ili kuendelea kwenye masuala ya kimaendeleo. Kwa hakuna serikali katika hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozi yoyote anasema sisi hatuwahitaji wananchi wetu. Hayupo kiongozi huyo ndani ya serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassani. Changamoto ambayo ipo hapa Mkinga, eneo hili la Mwakijembe, ni kama changamoto ambayo iko maeneo yote ya mipakani katika nchi yetu. Tunao mwingiliano mkubwa sana sisi wananchi wa Tanzania na wananchi wa nchi jirani kwa sababu ya muingiliano wetu. Maeneo haya mipakani, ndugu zangu, yana changamoto zake.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga amewataka wananchi kuendelea kuwa wavumilivu wakifanya shughuli zao za kimaendeleo huku serikali ikiendelea kuchakata taarifa zake. Pamela Chaula, Tanga TV.